Tunakuwa washirika wa kazi ya Mungu, lakini wakati huo huo tunafanya kazi ya kuwahurumia na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipokuwa hapa duniani aliwahurumia watu wenye shida. Haleluya! Yesu alipokuwa hapa duniani aliwasaidia watu wenye nini? Wenye shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata picha yule mwanamke aliyekamatwa kwenye ugoni, aliyeletwa mbele ya Yesu, Yesu angeamua kumhukumu wale watu na yale mawe yao makubwa, angemfanya nini? Si wangemsaga? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alitafuta namna nyingine ya namna ya kudili na watu wale tunaowaita wamefanya mambo mabaya sana. Yesu alitafuta namna ya nini? Ya kushughulika nao. Badala ya kushughulika nao kwa hasira, shughulika nao kwa upendo, kwa sababu Yesu akasema, wale washtaki wako wako wapi? Akasema wameondoka. Akasema hata mimi sikuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akamwambia asifanye dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hiyo ni kwamba sisi tunashiriki kazi ya Mungu msalabani. Kwa hiyo unapokuwa wewe unajitoa wewe mwenyewe au unatoa vitu vyako au unatoa mali yako kwa nafasi yako, umefanikisha lengo la Mungu la kumtoa Yesu. Wewe hujatoa Yesu, yaani maana yangu lugha ya hapa, wewe hujatoa kitu kilicho kikubwa kama Mungu alivyotoa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nani amewahi kutoa kitu kikubwa hapa kama Mungu alivyotoa Yesu? Anyooshe mkono. Labda wale wenzetu wa ulimwengu kule wa giza wanatoa watoto wao, si ndio? Ehe, na shetani alivyo mkali anataka mtoto wako leta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu sisi tutoavyo vyote havijafikia thamani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, tunakuwa uthibitisho wa Mungu. Natafuta yani kilugha cha kikwetu kinaongea vizuri sana, kinasema evidence. Yani wewe unakuwa evidence ya Mungu humu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unakuwa kielelezo cha Mungu wapi? Humu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unakuwa kielelezo cha Mungu duniani? Ukisoma ile tuliyosoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 11 anasema hivi: wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana.